Let's do it. Twende nalo guys. Let's do it majirani, marafiki zangu, mabujubuju, let's do it. Let's do it. Let's do it in the name of God. Let's do it. Sio kila siku shida shida, hata kwenye furaha tunasaidizana yani. Bila makelele, bila chuki wala wivu yani. Malipo ni kwa Mungu. Binadamu tenda wema, nenda zako tu. Twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende nalo guys, let's do it. Twende nalo, namba ndo hiyo hapo, italeta jina Patrick. Asanteni sana guys. Italeta jina Patrick, italeta jina Patrick. Namba ndo hiyo hapo. Let's do it guys. Asanteni sana kwa watu ambao mnambless huyu kijana. Asanteni sana sana sana. Let's do it, let's do it guys. Thank you. Mungu awabariki na wazidishie mlipotoa. Barikiweni mpaka mshangae yani. Chochote kidogo ulichokitoa sio kidogo mbele ya Mungu yani. Sio kidogo kukuongeza furaha kwa mtu ambaye usiyemjua. Ni kitu kikubwa zaidi. Huwezi jua huyu ambaye atakayekipokea akisema asante unabarikiwa kiasi gani yani. Let's do it. Let's do it guys. Let's do it before tuendelee. Tuna dakika 5 zinakaribia, tuko dakika 4 sasa, twende nao. Let's do it. Chochote unachokitoa sio kidogo mbele ya Mungu. Asanteni. Oh my fucking days. Twende nalo majirani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Vipenzi vyangu mimi kama kipenzi cha warembo wa 1000, wa 2000, wa 500 waweze kukuonekania. Maisha ni mafupi, tenda wema, nenda zako. Si kila siku tutasaidia mtu kwa kuwa uko kwenye shida. Hata mtu akiwa kwenye raha tunamsaidia, na ndivyo Mungu pia hutubariki. Taja namba yako tafadhali. 07
18 666 55
1. Taratibu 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 taratibu. 0718
6
6
6
6
6
6
5
5
5
5
6.
6.
Naam.
Inatoa jina gani?
Patrick Mwanzia.
Iko under review. Ikija hapo guys, ambao mmeiona, then let bless this guy. Wanaifanyia ukaguzi chini ya maji. Ndo hizo.
Yes, ni saa ona moja.
Usitaje majina yao, usitaje majina yao tafadhali.
Asante.
Namba imekubali, ndio hiyo hapo guys. Let's bless this guy. Mimi siku yangu ya mchango haijafika, but roho kama mfano namna hii hapa mimi nafurahi. Let's bless, to bless watu. Maisha ni mafupi guys. Sio kila siku umsaidie mtu eti kwa kuwa ana shida anapitia magumu. No, hata kwa wakati ambapo mtu ako kwenye furaha, unaamua tu kusema Mungu, hichi kitu natoa kwa ajili yako Mungu, si kwa ajili hapo kwenye shida, lakini mfungulie milango ya heri. Twende nalo guys, the number is there. Jina italeta Patrick. Twende nalo guys, tukiendelea kula ngoma kwa umbali ambao tulikuwa nayo guys, twende nalo. No, tusubiri na nachukua hii dakika 5 kwanza kabla ya kuendelea na ngoma, ni focus na hii kitu kwanza yani. Guys, let's do it. Nitarudia ngoma guys, lakini tulieni dakika 5 kwanza. Twende nalo guys, twende nalo. Bismillah, twende nalo guys. Twende nalo. Asanteni sana kwa watu ambao mnambless huyu kijana. Let's do it. Tenda wema, nenda zako, si kwa ajili. Twende nalo guys, let's do it, let's do it. Twende nalo. Jina italeta Patrick. Namba ndo hiyo hapo. Italeta jina Patrick. Sio kila siku mtu tumlete mtu ni mgonjwa. No, hata kwenye furaha pia we support each other. Na malipo ya wema wote ambao unaofanya, iwe kwenye machozi, iwe kwenye furaha, utalipwa. Twende nalo guys, let's do it. Tufanye kwa ajili ya hii. Let's do it guys. Asanteni sana.
Let's do it guys, let's do it. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. We have only 5 minutes. Jina itatoa jina Patrick. Patrick na ambao ni kijana ambao unamuona hapo yani, ambao ni kijana ambao kwa humble, anaishi maisha yake, hana chuki na wivu na mtu aina yoyote yani. So Roho Mtakatifu kama amekuingia, please tenda wema nenda zako. Twende nalo guys. We have only 5 minutes. Asante. Let's do it. Twende nalo guys. Let's do it majirani, marafiki zangu, mabujubuju, let's do it. Let's do it. Let's do it in the name of God. Let's do it. Sio kila siku shida shida, hata kwenye furaha tunasaidizana yani. Bila makelele, bila chuki wala wivu yani. Malipo ni kwa Mungu. Binadamu, tenda wema nenda zako tu. Twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende nalo guys, let's do it. Twende nalo, namba ndo hiyo hapo, italeta jina Patrick. Asanteni sana guys. Italeta jina Patrick, italeta jina Patrick. Namba ndo hiyo hapo. Let's do it guys. Asanteni sana kwa watu ambao mnambless huyu kijana. Asanteni sana sana sana. Let's do it, let's do it guys. Thank you. Mungu awabariki na wazidishie mlipotoa. Barikiweni mpaka mshangae yani. Chochote kidogo ulichokitoa sio kidogo mbele ya Mungu yani. Sio kidogo kuongeza furaha kwa mtu ambaye usiyemjua. Ni kitu kikubwa zaidi. Huwezi jua huyo ambaye atakayekipokea akisema asante unabarikiwa kiasi gani yani. Let's do it. Let's do it guys. Let's do it before tuendelee. Tuna dakika 5 zinakaribia, tuko dakika 4 sasa, twende. Let's do it. Chochote unachokitoa sio kidogo mbele ya Mungu. Asanteni. Oh my fucking days. Twende nalo majirani. Twende nalo guys, twende nalo. Tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako. Let's do it. Twende nalo, twende nalo. Hakuna kulaza damu hapa. Twende nalo. Kwenye shida na raha tunashikana mikono. Kwenye machozi, kwenye mvua, kwenye jua. Twende nalo guys. Na Mungu awabariki. Mungu awazidishie ambao mmetoa na mnaendelea kutoa. Hata mimi ambaye nachukua muda wangu na sauti yangu na platform yangu, Mungu azidi kutubariki zaidi. Na wale ambao hamna mnatamani kutoa, Mungu pia awaonekanie kwa sababu sio makosa yenu. Twende nalo guys, let's do it. Let's do it guys, let's do it. Let's do it guys, twende nalo. Twende nalo. Jina ni Patrick. Jina ni Patrick. Tunabakiza dakika 3. We have only 3 minutes hiyo hiyo, twende nalo. Imebakiza dakika 3 ili kumaliza ili zoezi na kufocus na vitu vingine yani. Asanteni sana kwa wale, twende nalo, kwa wale ambao mnajitolea na mnaendelea kujitolea kwa ajili ya kheri na wema katika hii maisha ya dunia. Guys, kulikuwa kuna wengi wenye mali na kila kitu, hawapo tena, wameviacha, lakini chochote umekifanya kwa ajili ya Mungu utakikuta mbele ya Mungu. Tenda wema, nenda zako jirani. Twende nalo, twende nalo guys, twende nalo. Italeta jina Patrick Mwanzia, twende nalo guys. Let's do it. Mimi kama kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, niko kwa ajili na nikiwaambia kitu huwa mnanisaidia, tunafanya, tunaenda nalo. Asanteni sana. Let's do it. Tumebakiza dakika 2. We have only 2 minutes before tumalize. Twende nalo. Chochote unachokitoa sio kidogo. Let's do it. Na ambao wanatoa kwa ajili ya Mungu na gift ndio hizo zinakuja, Mungu awabariki. Asante sana. Asante, Mungu akubariki. Asante kwa yule ambaye ametuma gift ya over 10K hapo juu, sini ya 3K, 7K. Pia Mungu akubariki akuzidishie. Yani chochote unachomsaidia mwenzako Mungu atakusaidia. Yani kuna watu wengi ambao mnapitia mazito, mnapitia magumu, lakini mwisho wa siku chochote unachokitoa kwa ajili ya Mungu na roho yako ni nyeupe, unamwambia Mungu, nimempa huyu kijana, nimempa huyu mtu kwa ajili yako, na huyu ambaye ni hosti kipenzi cha watu ametuelekeza mambo mema. Mungu tuonekanie sisi wote. Mungu fungua milango ya kheri, tulinde mabala, tulinde mashaitani, watoto wetu ambao ni wagonjwa wapone, wazazi wetu wapone, maisha yaende. Life is too short. Tusisaidiane kwenye shida, hata kwenye raha we can do it. Let's go.
We can do it guys, we can do it. Tumebakiza dakika moja guys, dakika moja, tumebakiza dakika moja. Tumebakiza dakika moja, twende nalo guys. Let's do it majirani, let's do it, let's do it. Twende nalo, twende nalo. Twende nalo na mubarikiwe mpaka mshangae yani. Mubarikiwe mpaka mstuke yani. Chochote yani furaha ambayo unampa mtu yani. Akisema asante, huwezi jua ni kiasi gani unabarikiwa kwa sababu umetoa kwa mapenzi yako. Hujatoa mtu akitoa machozi, umetoa hata akiwa kwenye furaha, lakini umetoa kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya watu yani. Asanteni sana. Let's do it. Tumebakiza dakika moja guys. Only 1 minute tukimaliza yani, tukifocus. Let's do it. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Nahitaji nisikie milio kama watu wawili, watu watatu, then tufunge yani. Watu wawili. Watu wawili. Watu wawili guys, nahitaji watu wawili. Natamani kusikiza milio mara mbili tu basi. Jina itatoa Patrick, itatoa jina Patrick. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi, ambao mnaleta furaha kwa watu wenzenu, na si kwa sababu wamewalilia shida, hapana, kwa mapenzi yenu na uwezo wenu yani. Na Mungu siku zote hatuwahi kukuacha ukiteseka, kwa sababu wema ambao unamfanyia mtu katika hii dunia, trust me, mlio wa kwanza huo unasubiri mmoja tena, lazima utaukuta yani. Na usipoukuta wewe, kizazi chako kitakikuta yani. Ndio maana utasikia mtu mimi natamani kukusaidia, but huwezi kujua mzazi wa huyu kijana huyu ambaye ni Mkamba hapa, wazazi wake labda kuna kitu waliwahi kukifanya zamani wamesahau, lakini leo Mungu pia anakuja kumuonekania huyu hapa. Ndo tenda wema nenda zako guys. Nishasikia mlio wa pili, nafikiri tumemaliza hii season leo. Huo ni watatu. So guys ambao mnasema ni Bansi hajatuma request guys, sijamuona kwa hapa. So kama mtu hajatuma request usimuongelee yani. Leo hakuna recap. Umechelewa nani umechelewa. Chai tumekunywa chai, kulikuwa kumevurugika hapa. Unajua ni nani above, umechelewa. Chai ilishaisha kitambo sana. Kulikuwa kumewaka moto. Unajua tuna season mbili, yani kuna season ya chai na season ya kuongea na wananchi. Mimi naongea na wananchi wangu, naongea na watu wangu. Tunaweka mambo. Wameomba kujua toto bado zinaendelea kuingia guys. Ndio hizo. Twende nalo guys. Atuambie toto sasa, atawaambie sasa hivi. Okay, waambie toto ili tu focus niweze kutoa hii namba kwa screen yangu.
Yeah, thank you.
Na
Wacha niangalie. Thank you, BOSSKHAN.
kabla na msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote.
Yes, wacha ni.
Aya. Obvious gift anajua kutoa, yes anajua. Sinaona hapo yeye mwenyewe anakuwa na gift anajua kutoa obvious. Chochote ulichokitoa atakachokipata ndio hicho hicho. Ndicho Mungu alichompangia. Wa maqadarullaha hakakadiri. Yani alichokipanga Mungu kwenye maisha yako ndio hicho. Kiwe kikubwa kiwe kidogo ndicho ulichopangiwa. Na sio kidogo guys, kwa sababu hakutegemea. Kwa hiyo ni washukuru sana.
Thank you. Nimepata 14,000. Niweke hapa.
You don't have to screenshot.
Wacha niweke.
Ni pesa nyingi pia hiyo.
Nime screenshot. Yes, thank you.
Haina haja.
Thank you very.
Na gift ndio.
Yeah, thank
Asanteni sana guys ambao wameshindwa kutuma pesa wanakutumia gift hapa. Asanteni sana kwa kubless. Hiyo ni pesa nyingi sana ambao hukutegemea. Naomba uweze kuweka kwenye mshwari yako sasa hivi, yani ingiza kwa mshwari sasa hivi hapa.
you.
Barikiweni guys. Sio kidogo, ni kikubwa. Barikiweni sana. Shukrani, makofi kwenu. Ukijumlisha na hiyo gift iliyopo hapo, Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi obvious. Mungu awabariki guys. Mi sina cha kusema zaidi ya asante. Mungu afungue mifuko yenu. Umetuma shilingi 100, shilingi 200, shilingi 1000, shilingi 500, ukatuma gift yako kwa huyu kijana, barikiwa. Ubarikiwe mpaka usituke yani. Hakikisha unatengeneza mazingira ya kuwa baraka kwa mtu mwingine yani. Guys, maisha ni mafupi sana. Maisha ni mafupi. Ameshafika 20 guys, 20K ameshapata. Ukijumlisha na hiyo gift iko hapo ni pesa. Tayari?
Yeah, thank you. Nimeweka. Thank you very much. Thank you.
Okay, take this opportunity kuzungumza na watu wangu hapa, then tuendelee na kilichokuwa kinaendelea hapa.
Thank you.
Chukua nafasi.
Okay, hello guys. For whoever saw and person who has supported me, sent me anything, hata kama ni one shilling, whatever you've sent me, may God may never forsake you, may never get you to temptation. I really thank you everybody guys. I had a lot of trouble. My house was not rooftop. And then I was trying to make it rooftop because the lane is allowed in the corner. Actually, I was remaining with 10 mambatis and pesa ya kuweka roof. At least I thank God you guys, you have kicked me too much step ahead. I really thank you. May God, Bosskhan, I really thank you very much. Thank you. May God never forget about your goodness. Thank you. Thank you guys. Hata sijui niwashukuru aje. Bosskhan, let me give this temptation to you. It is testimony.
Thank you.
I've been opening live, seeking for help in my platform. But people, they are mocking me. They are saying me work hard. Yet I'm still hustling. I'm working as a houseboy. I'm trying to push it, but it does not get enough to make it in life. But you personally, Bosskhan, you have chosen me to get supported by you people, guys. May God bless every soul mwenye amenitumia kitu. Yes, thank you very much. I don't know what to tell about you guys. On Sunday, I'll go to church. I do go to church. I go to church and I present you beyond God, your prayers. But right now, God has listened to you guys, to me, and then I'm talking blessing to your life. May you never fall into bad situation in Jesus' name. Yes, thank you.
Amen. Asante sana kwa maombi yako na maneno yako mazuri pia. Endelea kufurahi, endelea kuenjoy, maisha ni mafupi. Na mimi nakutakia safari njema ya mambo ambayo unayafanya ambapo ni ujenzi na vitu vingine. Mungu azidi kukuonekania siku zote yani. Endelea kuwa kijana mwema. No matter what, hii platform ina mambo mengi. Kuna wakati wa vita, wakati wa furaha, wakati wa mambo mengi tofauti tofauti yani. But all in all, kuna muda wa wakati wa Mungu na muda wa kufurahi yani. Mimi nakufurahikia zaidi na nasema asante sana kwa kunipa maua yangu kabla sijafa. Nakushukuru sana. Naomba Bansi amesema nikuwekee wimbo ambao unaitwa Niwe Baraka. Naomba niwe baraka kwa wengine yani. Na kuna na mimi pia kwangu pesa yangu pia ambayo ya kukuchangia hapo itaingia muda si mrefu. Ikifika nitakuambia nimekutumia na mimi pia pesa hapo. Ikifika nitakueleza.
Thank
Nasubiri ngoja niandike vizuri. Ngoja 07 0718 666 556. Patrick. Patrick nani?
you. Patrick Mutunga.
Motonga.
Inaleta Patrick Mutunga, Mtunga, M U Mutunga.
Okay. Ikifika nitakueleza.
Haya. Na mabati ni unasema mabati ni BK, kuna mtu anataka kubai mabati. Anaitwa nani? Mniambie jina lake tafadhali please. Nilikuwa busy na focus na mambo mengine. Tafadhali kama upo, Mungu akubariki. Uko wapi? Anaitwa nani? Nimwangalie haraka. Irene. Irene uko wapi? Hem, kuja juu. Irene kuja juu mara moja tafadhali. Irene sikuoni, tafadhali kuja juu. Tuma request. Tafadhali, tafadhali. Irene sikuoni tafadhali. Sikuoni kwa guest tafadhali. Naomba uje tafadhali. Hayuko guys, hayuko kwa hiyo request. Simuoni. Labda ni clean. Eh? Ni Chuli. Oh, kama Chuli, Chuli ni legit. Yeah, Chuli ni legit. Huyu ni mtu wangu wa nguvu. Chuli nieleze, huyu ni mtu wangu wa nguvu. Huyu ni mtu wetu hapa hapa kwa platform. Huyo nina believe she can do it. She is lioness. Chuli, hebu nieleze. Nieleze Chuli. Wako wengi, I know, but I trust. Au wengine bado sijawaona, but Chuli na mtrust. Wengine bado sijawaona yani. Chuli kuja hapa. Ile ni kuvurute, mara ya kupanda ni ngumu. Tafadhali. Kwani hao mabati ilikuwa ni how much?
Naam, the Bosskhan nilipambana nikanunua mabati 20. Fundi aliniambia niongezee mabati 10.
Mabati 10 ndio ilikuwa ni bei gani ndio nakuuliza yani?
Hii ya girl sheet, hii ya mistari ndefu hivi.
Ndio, ni bei gani?
Inaanzianga 1500 kupanda.
Ndio, ukijumlisha mabati 10 inachukua how much?
Moja. 15,000.
So kama ni 15,000. Haya, nimekutumia 6K hapo sasa hivi imeingia.
Yeah, thank you. Thank you, Bosskhan.
Imeshafika. Imeshafika na maana hapo tayari ushapata mabati 10 already. 15K ulishapata na hapo kuna watu wengine pia wamekuongezea pesa nyingine na mimi hapa nimekurushia 6K. Ukiangalia una gift hapo, pesa tayari unayo, labda kama kuna la ziada zaidi yani.
Yes, thank you very much, Bosskhan.
Pesa yangu umeiona? Usitaje jina.
Yes, thank you.
Okay.
Sawa, sawa. Thank you, Bosskhan. I've seen it. Guys, Bosskhan has blessed me. He is a role model, guys, by nature. Amenitumia pia yeye, guys, 6,000. Thank you very much, guys. May God bless you. I don't have enough word to tell you. Yes, I'm so excited about you. Thank you, guys. Thank you. Thank you very much.
Wengine okay, nilikuwa namsubiri Chuli aweze kupanda, nafikiri labda ako busy kidogo, but atanielewesha, atanieleza kama kuna kitu. Irene ndo nafikiri kama ndo huyu, let me see kama ndo huyu hapa. Bismillah. Ngoja nimpandishe. Mungu afanye ukweli iwe ndio muhusika zaidi yani. Hello Irene.
Yes.
Wewe ndio muhusika. Umesema unataka kutuchangia.
Namnunulia mabati moja.
Namba ndio hiyo hapo tafadhali.
Okay.
Guys, it doesn't matter. Awe ni najua sio yeye, alikuwa ni mtu mwingine, but kama amesema anamnunulia bati moja, it's okay guys. Chochote kidogo mtu anatoa kwa moyo wake. Tushukuru Mungu guys. Haba Ya haba na haba hujaza kibaba, yani ndivyo Waswahili husema. Na kusikiliza Irene. Irene,
Yes.
we are out of time. Mbona kama jicho langu la kumanina linaonyesha kwamba unacheza?
Namwekea.
Nasubiri kusikia hiyo message ikiingia nikiwa hapa. Tafadhali.
Okay.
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 Mimi wali nikimsubiri Irene ndani ya dakika moja, nikuulize na hiyo milango yako ina cost how much Mkamba?
Moja ni 10,
Eh?
moja ni 10K huko ushago.
Mlango mmoja ni 10K. Na milango ni mingapi?
Mlango kuna ni tatu tatu na dirisha tatu.
Milango mitatu ya 10K. Wanasema ni 7K. So sijaelewa.
Huko ushago niliulizia, nilikuwa ushago, niliulizia. Kwetu ni remote sana, huko Makueni.
Oh, yeah.
Yeah.
Umepata?
Yes, 200. Thank you.
Haina shida, tunamshukuru pia. Yeah, tunamshukuru guys. Tunamshukuru huyo wa 200 pia, Mungu akubariki akuzidishie yani. Kwa hiyo milango mitatu mpaka sasa ushapata how much? Mpaka sasa jumlisha yote kwa pamoja. Sijaingiza hizo gift yani.
Sawa.
Yeah. Alhamdulillah, Mungu asante. Na mimi nazungumzia Irene wa shilingi 200. Huyo angelikuwa mwongo hata kwangu mimi na jicho la kuona hauwezi nielewa. Mimi mtu akiwa mwongo kwangu hapa hata roho ya kumsaidia sina. Sina. Kuna namna nikikuangalia na kujua guys. Anyway, nisiwape siri. Nikiwaambiaga siku zote jicho la kumanina, I mean it, na sio utani, namaanisha naona mbali. Naona mbali, sio rahisi yani. Tumsubiri arudi. Tumsubiri arudi. Huyo mwingine alikuwa anataka followers, sio mbaya. Not bad. Mkamba tunakusikiliza, fungua.
Yes, thank you guys. Nilikuwa nimeweka 14,500 kwa M-Shwari na sasa hivi nimetumiwa tena 9,000. Ukijumuisha hiyo 14,500 na hiyo 9,000 inakuja ngapi Posta?
Naomba mtu atume shilingi 1000 ili hesabu iwe vizuri zaidi yani. Kwa sababu inakuwa ni kama 23,500. Yeah, 23. Ukijumlisha na hizo nani zake ambao wamegift hapo. So ni kama tuna 30K. Umeweka na ya kwangu, si ndio?
Nimejumuisha yote.
Okay. It's okay then. Itakusaidia Mkamba.
Hesabu ndio hiyo hapo umeshaandika.
Sana, thank you very much.
Yeah.
Nimeandika 23, yes, 500.
Ngoma yetu ya leo, kula hii ngoma haraka haraka tukifocus, so naomba niweze tushafika 30K, ishafika 30K ukijumlisha na nani hapo ni zaidi ya 30K. So naomba kutoa namba tafadhali. Haya.
Thank you guys, thank you very much. Thank you. May God bless you guys.
No, ni 40 guys. Ukijumlisha, nilikuwa naangalia hapa kwenye system. Ukijumlisha na gift zake ako na over 40. Yeah, nilikuwa naangalia na gift nikipigia hesabu hapo. Yeah. Thank you so much guys.
Bosskhan.
Ndio.
Bosskhan. Yes. I really congratulate and I thank you all of you with Bosskhan hosting me. At least I have something to smile about. I was not sleeping because of that house being
Ni kama una echo ya WhatsApp then urudi. Una echo.
sawa. Iko sawa sasa?
Guys, mnasikia au iko sawa? Au aongee tu hivyo? Ongea tu.
Iko sawa?
Iko lakini sawa.
Sawa guys. So I really thank you guys for your support. I was not able to sleep well, but now I have something to sleep with and smile about. Guys, this house, when it gets to completion, I'll come for house tour and I'll be presenting it to you so that you can get to know it. We will have house tour of this house together we as TikTok and Bosskhan. Thank you, thank you very much. It will be something to be kitu ya kushukuru. Thank you.
Ewe Mungu uliye mbinguni, kuna dini tofauti hapa, kuna Waislamu na Wakristo. Mungu, yoyote ambaye amejitokeza akatoa kwa ajili yako, labda kwa imani ya kuniamini na namna nilivyomconvince, Mungu usimpe majuto ndani ya moyo wake, bali muongeze chochote kikubwa na kidogo ambacho amekitoa kwa ajili yako. Mungu, kama wana mitihani kwenye familia zao, ondoa mitihani hiyo kutokana na kidogo alichokitoa kumfurahisha ndugu yetu mwingine aliyopo hapa. Mungu, na huyu kijana aliyopo hapa pia muonekanie, fungulia milango ya kheri, mlinde na mabaya na mabalaa, muondolee husda na mambo mabaya yaliyomzunguka. Mungu, hata sisi pia hatujakamilika. Mungu, tunaomba utusamee madhambi yetu, pia tujalie mwisho mwema katika hii dunia. Mpenzi wako Bansi amerequest nyimbo ambayo nikuwekee uweze kuenjoy nayo. Woto woto tuwekee nyimbo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.